Mrefu. Lakini wakati huo huo, Rais William Ruto amelitaka jeshi la ulinzi kuendesha shughuli zake kwa uadilifu. Akizungumza katika ikulu ya Nairobi kwenye hafla ya kumwapisha Jenerali Francis Ogolla ambaye ni mkuu mpya wa majeshi, Rais Ruto amemtaka Jenerali Ogolla kuhakikisha jeshi la ulinzi linaendesha shughuli zake kwa kuzingatia viwango vya juu vya taaluma ya kijeshi. Na anavyoripoti Shadrack Miti, Jenerali Ogolla anamrithi Robert Kibochi ambaye amekuwa mkuu wa majeshi tangu Julai mwaka 2021.
I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Kenya and to the President as the Commander-in-Chief of the Kenya Defence Forces.
Mkuu mpya wa majeshi ya ulinzi nchini Jenerali Francis Omondi Ogolla amemrithi rasmi mkuu wa majeshi anayeondoka Jenerali Robert Kibochi ambaye amestaafu. Huku akishuhudia kiapo na uapisho wake Jenerali Ogolla katika ikulu ya Nairobi, Rais William Ruto alimtaka mkuu huyo mpya wa majeshi kuzingatia na kukuza uadilifu.
It is my expectation and that of the government of Kenya that we shall continue to see a professional, a military that serves the people of Kenya. And as I have told you before, we do not expect to see ethnicity, bias, or any other consideration aside from professionalism. In considering your appointment, I assessed your background, where you've come from, what you have done, your journey in the military, and I am satisfied that you merit the office.
Aidha, Luteni Jenerali John Mwangi, awali akiwa naibu wa chansela wa Chuo Kikuu cha Ulinzi, aliapishwa kuwa naibu wa mkuu wa majeshi. Rais aidha aliwateua Meja Jenerali Abdul Kadir Mohamed Burje kuwa mkurugenzi wa idara ya ujasusi wa majeshi na Meja Jenerali David Kipkemboi Keter kuwa makamu wa mkuu wa majeshi wa kusimamia wafanyakazi na vifaa na mipangilio ya shughuli. Wengine walioteuliwa ni Brigadia Yahya Abdi kama kamanda kitengo cha wanamaji, Brigadia Alfred Muhuri Gitonga kama mkurugenzi wa kituo cha mipangilio cha wanajeshi na Brigadia Anthony Rotich kuwa kamanda wa maafisa wa ujasusi jeshini.
It is my expectation that the high standard that has been set by your predecessors, you will strive to attain even higher standards as you take over the leadership of the military. We will expect from you to serve the country as the foremost defense of the country against external threats. You will also be expected to work with the rest of the security agencies to support the security of the country in every other aspect.
Kwa mujibu wa sheria zake Jenerali mstaafu Daudi Tonje kuhusu uteuzi na kupandishwa vyeo jeshini, Jenerali Francis Ogolla atahudumu tu kwa muda wa mwaka mmoja na kisha kustaafu mwaka ujao atakapofikisha umri wa kustaafu. Aidha, kwa mujibu wa utaratibu huo, mrithi wake Ogolla anatarajiwa kuteuliwa kutoka kitengo cha wanamaji. Shadrack Miti, KTN News.
Naam, turejelee taarifa.